Imegonga kama radi, GUNDU, moyo umepasuka vipande viwili. GUNDU, tulipendana bila kujua, damu moja.
Pasco, pole.
Asante.
Pasco, vipi hali ya mama?
Hali ya mama sio nzuri.
Amepewa matibabu?
Hapana, bado hajapata matibabu. Amepewa tu dawa fulani hivi amepewa. Daktari anadai kwamba mama anahitajika afanyiwe operation. Inahitajika shilingi pesa taslimu shilingi 500,000 ili mama afanyiwe operation.
Basi naomba unipeleke nikamwone dokta.
Daktari anahitaji hela laki tano.
Ndiyo, nimekuelewa. Naomba unipeleke nikamwone dokta. Twende. Twende.
Mama, kama nilivyokuambia mama yangu kwamba huyu hapa ndio yule binti ambaye alikuwa na mimi bega kwa bega, na ndio binti ambaye amehusika hata kutoa kiasi cha pesa tulichokuwa tunadaiwa hospitalini. Bili yote ameilipia huyu hapa binti.
Asante sana binti yangu.
Asante na wewe pia.
Naomba Mungu akuzidishie kuwa na moyo wa hivyo, kwa kuwa unawasaidia watu wenye shida mbalimbali.
Asante mamangu, usijali tu utapona. Sijui unaendeleaje?
Asante, namshukuru Mungu maana sasa hivi unavyoendelea naendelea vizuri.
Utapona tu, hata usijali.
Binti yangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Priska.
Jina zuri kama jinsi ulivyo.
Asante.
Ni kama nakufananisha kama vile tulishawahi kuonana.
Hamna, sijawahi kuona. Maana mimi hapa ni mgeni.
Unaishi wapi?
Mimi naishi huko Majengo.
Majengo? Hatujawahi kuonana.
Hii mama yangu. Mama, leo tu namuona unamfahamu na kumfahamu.
Kweli?
Mimi ndo nakuona, labda ushai kunifananisha tu. Unajua duniani wawili wawili mamangu.
Ni kweli, siwezi nikakataa sana. Ila unafanana na binti ambaye niliwahi kumuona. Karibu sana mwanangu.
Priska, asante sana. Yaani napenda kushukuru kwa msaada wako ulionionyesha. Nasema asante sana.
Haya, usijali.
Wenzetu wazungu wanasema kwamba we normally actually thanks for the everything which have been done.
Haina shida. I mean leo nimekusaidia, ipo siku utanisaidia. Binadamu tunasaidiana.
Kuwa na kijana anaitwa Pasco. Alikuwa na ndoto, moyo wake mpole. Akamwona binti mzuri aitwaye Prisca. Mapenzi yakachipua bila ta wasiwasi. Walicheka pamoja, wakashikana mikono, ahadi za kesho akazipanga mioyoni. Hakujua kabisa siri iliyojificha ndani ya damu yao, historia ya huzuni. Mama aliondoka zamani na siri nzito, baba kabaki na mtoto mwingine. Njia zao zikaja kuungana ukubwani, bila kujua ukweli uliumiza. Kweli imegonga kama radi, moyo umepasuka vipande viwili. Tulipendana bila kujua, damu moja, tumbo moja, machozi hayazuiliki tena. Hatima imegeuka ghafla, mimba imebeba siri nzito ya maisha yaliyofichwa zamani. Ah.
Pasco, mbona hivyo?
Nipo kawaida.
Kawaida vipi sasa? Mbona mwanzo haukuwepo hivyo?
Tuondoke.
Twende wapi sasa?
Tuondoke.
Mbona ghafla hivyo? Subiri.
Kijana, nilikwambia toka mwanzo, cheza na mimi, sio kucheza na Priska. Unayaona? Unayaona? Nilikuonya sana kijana, ila hukutaka kunisikiliza. Sasa unayaona kijana. Naomba niahidi kuwa Priska atabaki kuwa kwangu tu na sio kwako, na sio kugombania.
Na kuahidi Hans kuwa sitaweka ukaribu tena na Priska.
Na endapo utakapoweka
Tutakaa mbali na Priska baba.
Kumbe unaogopa sio? Vizuri. Lakini umechelewa.
Tafadhali Asi, acha. Inatosha, nimekuelewa.
Wewe mgonjwa ni ndugu yako?
Hapana, sio ndugu yangu.
Nani yako?
Mimi kiukweli nimemkuta tu amepigwa kama ulivyompokea hapo hospitali. Nimemkuta kule kwenye jumba amepigwa. Kwa hiyo imebidi tu nimfanyie msaada nimlete hapo hospitali.
Una namba za ndugu zake?
Sina.
Hebu nisubiri hapo kwanza.
Sikiza nikwambie, hapo ulipo nahisi kama vile haufahamu, mbona una fly?
Niambie.
Sasa unataka nini?
Nakushangaa unavyoa mama. Priska, Priska.
Chomoa tabasamu, unajua kwamba Pascal amelazwa? Nini? Pascal amelazwa anaumwa.
Wewe anaumwa nini?
Sijui Pascal, sijui hapa nilipotoka, nimetoka nimeambiwa kwamba Pascal amelazwa, maana nilikuwa nakutafuta kwa hali na mali mpaka nimekuona. Amelazwa hospitali. Amelazwa Crescent Hospital.
Mimi sijui sasa tena.
Tuna kama nikupeleke bana.
Pasco. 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 Pasco.
Wewe usimlalie huyo mgonjwa bana. Ha? Hapo wewe na majeraha yake bado unazidi kumlalia. Maana yake nini?
Simama.
Wewe ni hayo majeraha yote alafu bado unazidi kuyalalia. Maana yake si unazidi kumuongezea maumivu.
Punguza kulia.
Wewe. Wewe ni ndugu yenu?
Ndio. Priska, jitahidi.
Wewe. Hata kama ni kumshika basi
Ondoka. Ondoka. Dokta!
Wewe.
Dokta!
Kwa nini umemfanyia vile mtoto wa watu?
Mbona sijakuelewa bado?
Huwezi kuelewa kwa sababu umefanya upumbavu. Upumbavu hauwezi kuelewa. Sikia nikwambie, hili swala lazima lifike katika uongozi wa shule.
Naomba unisamehe kwa kilichotokea juzi. Bila mimi Ansi asingefanya hivyo.
Ogopa kuitwa star wakati wa mchana.
Nipe unamaanisha?
Hujui usiku utaitwa nani.
Tatizo lako na misemo mingi, una misemo mingi.
Nimeshakusamehe.
Kweli imegonga kama radi, GUNDU, moyo umepasuka vipande viwili. GUNDU, tulipendana bila kujua, damu moja, tumbo moja. GUNDU, machozi hayazuliki tena. GUNDU, hatima imegeuka ghafla. GUNDU, mimba imebeba siri nzito ya maisha yaliyofichwa zamani.
Yeah. Prisca akasema nahisi mabadiliko, Pasco akatabasamu.